Ukiuliza habari salama Tanzania, funga safari
Tukishamaliza.
tazama Tanzania,
Ndio.
tazama Tanzania, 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 Tanzania.
Adventurer kama kawaida, mzee wa matembezi. Na leo nimejaribu kutembea tembea na kuweza kufika sehemu fulani vya amazing ambayo natumai sio famous sana wala haijulikani sana, lakini ni sehemu fulani amazing imejificha, iko ndani ndani kidogo, ambayo unaweza ukafika ukaenjoy kwa sisi Waterfalls Hunter. Yeah. Ukifika sehemu kama hii una feel kabisa the vibe ya waterfalls kama unavyoweza kuiona ilivyokuwa ndefu, inahamasisha, inavutia. Alafu kwa chini yake kuna kibwawa ambako maji yenyewe pia sio baridi sana. Kwa hiyo unaweza ukaenjoy zaidi. So it's my time, man. Okay, ni takriban masaa 4 ya safari kutoka Mbeya mjini mpaka kuhakikisha unafika eneo hili la Matema, ambako ukifika Matema pia unatafuta dakika kadhaa hivi kufika ambako kwenye waterfalls hii ambayo ni nzuri unaiona nyuma yangu, ambayo unaweza ukafika just mama kimekutoka, lakini ukapata fursa ya kuweza kuenjoy. Kama utashindwa kuogelea basi wala kunawa maji, au kama utashindwa kunawa basi ka upepo pia baridi mwanana katahakikisha kwamba kanakata kile kijasho ambacho umekuja nacho mpaka kufika hapa. Imetuchukua kama dakika 30 hivi au 25. Ni mwendo wa kutembea kwa mbamba na mto mpaka kuhakikisha tunafika katika waterfalls hii hapa, tuweze kuja kuenjoy na kujionea mandhari nzuri ambazo zinapatikana maeneo haya. Waterfalls hii inaitwa Mwalalo Waterfalls ambayo inapatikana Matema Beach au Matema. Matema Beach ina maana, kisema Matema Beach ina maana ni eneo la ufukwe, lakini eneo hili lote linaitwa Matema. So ukipata fursa ya kufika Matema, fanya hima uweze kufika nawe katika waterfalls hii, una uwezo kuenjoy kama mimi ninavyoweza kwenda kuenjoy pale sasa hivi, au sio? What an amazing and beautiful waterfalls.
Masaa kadhaa ambayo tumeenjoy hapa katika Mwalalo Waterfalls ambayo inapatikana Matema, katika eneo hili la fukwe za Lake Nyasa. So ndo tunaaga hivyo, na baada ya kuenjoy tunafurahi kuwa hapa, lakini muda unatupa mkono, inabidi tuondoke tuendelee kuendelea kuexplore maeneo mengine ambayo yanapatikana Matema na maeneo mengine mbalimbali ambayo yanapatikana Mbeya. So it's your boy Hussein the Adventurer. Niko kwa ajili ya kukutembeza, kukuonyesha, kukuhabarisha na kukuonyesha namna gani watu wanaenjoy katika mazingira ya adventure kama wanavyoweza kuona nyuma. Naaga lakini moyo bado unasononeka, lakini sina budi. Tuendelee na safari, tukaenjoy zaidi. Bye.